Kama kwanza ndo naanza kufuatilia We Swahili TV, nikwambie tu leo nimekuja kukusogezea yale mambo yote ambayo bado hujakutana nayo. Leo nimepita kwenye mitandao ya kijamii na nitakupitisha pale ambapo haujapita. Right now kitu ambacho kimekuwa trending ni Harmonize TZ kuachia video ya nyimbo ambayo ipo kwenye album ya Made for Us. Unajua, moja kati ya album ambayo imefanya vizuri sana Boomplay ni album ya Harmonize ya Made for Us. Huwezi amini mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa Boomplay ina streams milioni 21. Hichi ni kitu ambacho of course sio kirahisi kwa msanii ambaye sio mkubwa kama Harmonize. Unajua msanii kama Harmonize TZ anakuwa na mashabiki zake ambao wanamsupport kwa namna moja au nyingine. Kuna wasanii ambao wanafuatilia WCB na kuna wasanii ambao wapo upande wa Harmonize TZ. Utakumbuka back in the days Harmonize TZ aliachia album siku moja na Mbosso. Mbosso aliachia EP lakini Harmonize TZ akachia album, lakini albamu ya Harmonize imekuwa ni ya moto sana. Video ambayo imeweza kuachiliwa ni video mkali kinoma noma. Video ambayo ameitoa ni nyimbo ambayo amemshirikisha Bruce Melody pamoja na Nak. I say ni kati ya video fulani hivi ambayo nimeiangalia ni kali. Uko ndani ni kama vile wako kwenye meli alafu wako kwenye bahari. Sasa wakati wako safarini, so unajua tena kwenye meli kunakuwa kuna vibe nini, Harmonize mtu wa kula bata sana, so unaelewa. Sasa yuko na watoto wazuri wanacheza nini. Of course video ni kali, nimeweza kuiangalia mpaka mwisho, nimeenjoy. Sasa sijui wewe kwako ukiangalia video hii utakuwa utaenjoy ama nini. Sasa unajua right now kitu ambacho kinazungumzika sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuwa albamu ya Harmonize na EP ya Mbosso ni ipi ambayo imepokelewa zaidi na mashabiki. Utaweza ukasema kwa labda ni albamu ya Harmonize, lakini promotion ambayo WCB imeweza kuifanya katika EP yake Mbosso ni promotion kubwa sana, na hii itaweza kufanya albamu ya Harmonize kuwa isisikike kwa namna moja au nyingine, lakini video ambayo ameweza kuiachia na nimeona right now ina viewers milioni 168 viewers k kule kwenye mtandao wa YouTube 160 na k. Hao ndio viewers wake katika mtandao wa YouTube wa nyimbo hiyo, video hiyo ambayo ameweza kuiachia, na video pekee tu ambayo ameweza kuiachia katika album yake mpya Made for Us. Yeah, tusubiri labda atatoa video nyingine ambazo zinafuata zitakuwa ni kali sana, lakini video ambayo imeweza kuachiliwa sasa hivi right now video ni ya kawaida tu, huwezi kusema labda ni video kali sana, ya kawaida tu. Video za Harmonize of course zinajulikana, au sio? Video unajua kutokuachiliwa mapema katika album ni kitu kizuri sana. Unajua wasanii wengi sana wamekuwa wakiachia album lakini still video wanakuwa wanaachia baadaye sana, lakini sasa hivi tunaona wasanii wameweza kuimprove. Wasanii wakubwa kama Harmonize TZ, wasanii kutoka WCB wamekuwa wana mtindo wa kuachilia album alafu wanaanza kuachilia video taratibu taratibu, na hii inafanya mashabiki wasipoe, muone waweze basi kuwa attention na kitu ambacho kinafuata. Unajua ukiachilia album watu wengi watatamani kuona video, isiishie tu hapo tu umeachilia audio nini, lakini video ni muhimu sana katika album. So Harmonize kitu ambacho ameweza kukifanya ni kizuri sana kuachilia hiyo video ya ambayo amemshirikisha Bruce Melody pamoja na Nak, The Way You Are, umeona ni kati ya video fulani hizo ambazo ni kali sana. Wewe mwenyewe ukienda kuitazama huko kwenye ukurasa wa YouTube utaweza kuona au utaweza kujua ni kitu gani ambacho leo nimeweza kukupatia ambacho ulikuwa bado haujafahamu mpaka sasa hivi.
Mimi nikwambia endelea kutufuatilia We Swahili TV ili uzidi kupata mambo mengi mengi na zaidi, au sio? Usisahau kusubscribe kwa sababu kusubscribe utakuwa miongoni mwa wale wanaotufuatilia. Kikubwa ni kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram na najulikana kama Elia Official. Ukienda pale utaweza kukuta post na utaweza kukuta kazi zetu, pia utaweza kufahamu mambo mengi zaidi na zaidi, au sio? Jina langu ni Mastermind. Mastermind ndio ipo hivyo, au sio? Tukutane tena next time, tutakufahamisha zaidi. Bye, keep safe.